Hello rafiki, unapitia majaribu, unatamani kujua siri ya ushindi dhidi ya majaribu? Maisha ni majaribu, ukiyapita vizuri umefaulu maishani. Karibu tuendelee kujifunza Biblia. Hii ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha. Karibu tuendelee kujifunza kitabu cha Injili ya Mathayo, na hapa tutajifunza sura ya 4 fungu la kwanza mpaka la 11, ambapo tutamwona Yesu akijaribiwa na akitupatia siri za ushindi. Mimi ni Enos Mwakalindile, karibu tuwe sote. Mpaka hapa nyuma tumekuwa tukisoma sura ya 3 tukimfuatilia huyu Yesu aliyewasili sura ya kwanza kama alivyotabiriwa, alivyopokelewa kama tulivyomwona katika sura ya pili kwa hofu, lakini pia kwa furaha kwa upande mwingine. Huyu Yesu aliyerudi Nazareti ambako alilelewa, akawa kama mmoja wetu, akaitwa Mnazarayo kutoka katika Nazareti, mji ambao usingeweza kudhania mfalme angeweza kulelewa. Lakini pia tumeona sura ya 3, Yesu huyu huyu mfalme huyu akitambulishwa rasmi kwa Israeli na mtangulizi wake Yohana Mbatizaji. Mwishoni tulimuona Mungu mwenyewe akimtambulisha akipotoka majini kwa Yohana Mbatizaji akisema, huyu Yesu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sasa huyu mwanaye mpendwa huyu wa Mungu ndiye mfalme, ndiye mfalme wa Israeli anayekalia kiti cha Daudi. Lakini kabla Mungu hajamwamini kumpatia mamlaka yote mbinguni na duniani, ni lazima ajaribiwe, ni lazima amjaribu. Na hapa tunaona mara tu alipotoka majini, fungu la kwanza, hadithi ya majaribu inaanza. Yesu anasema, kisha Yesu, fungu la kwanza, Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Majaribu. Huyu huyu Yesu aliyeshuhudiwa na Mungu kwa sauti kabisa, mwanangu mpendwa ninayependezwa na Roho wa Mungu akashuka juu ya mabega yake. Roho kwa mfano wa njiwa, ni roho wa amani. Njiwa ni ndege wa amani, of course, kwamba huyu ni roho ambaye anamshukia Yesu, na Yesu na ufalme wake ni ufalme wa amani. Roho huyu huyu anamwongoza sasa Yesu. Hao anampandisha wapi? Jangwani, nyikani. Hii kitu inaniletea picha kwamba Yesu anatimiliza hapa pia historia ya Israel. Mungu alipoithibitisha Israel kama mwanawe katika Kutoka sura ya 19, akasema, mmeona jinsi nilivyowatoa Misri, kama tai anavyobeba vifaranga vyake ndivyo nilivyowachukua. Na pale akawaongoza kutoka bahari ya Shamu. Na sasa wako hapo nyikani katika mlima wa Sinai wakiongozwa na Roho Mtakatifu katika mfano wa wingu, Mungu mwenyewe akiwaongoza. Na Yesu pia anathibitishwa katika mto wa Yordani, anapovuka pale mto wa Yordani anathibitishwa kama mwana wa Mungu, na Roho huyo huyo anamuongoza. Ila wana Israeli iliongozwa jangwani, na Yesu pia anayekuja kutimiliza historia ya Israel anaongozwa jangwani. Jangwani afanye nini? Ili ajaribiwe. Of course tumesema Mungu kabla hajamwamini mwanawe mamlaka yote mbinguni na duniani lazima amjaribu. Lakini Mungu anapomjaribu, anapotaka kumthibitisha mwanawe kwamba ni kweli alivyomtamkia, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa, ni kweli kabisa, kabla hajamthibitisha, hajamuimarisha, hajamfanya afae alivyomtangaza kwamba ndivyo alivyo, ni lazima amjaribu. Lakini anapomjaribu anatumia wakala gani? Tumesoma anasema ili ajaribiwe na Ibilisi. Mahali pengine shetani. Shetani ikimaanisha adui wa Mungu, adui wa Israeli.
Iko hivi, yaani Mungu anapotafuta kumjaribu mtu, anatafuta kumuimarisha, kumthibitisha. Lakini shetani anapoingia kwenye kazi ya kujaribu, anaporuhusiwa na Mungu amjaribu mtu wa Mungu, anapomjaribu kama sasa ni Israel au mfalme wa Israel, shetani lengo lake ni kumwangusha. Lakini kama ilivyokuwa kwa Ayubu kule kwenye kisa cha majaribu ya Ayubu, Mungu anasema mimi namjua, hata umjaribu vipi mimi ninamfahamu. Shetani anasema wewe mimi namjua, hawezi. Kwa hiyo shetani anakuwa kama wakala. Mungu ana kusudi jema, shetani ana kusudi baya, lakini Mungu ndiye anaisimamia. Hakuna jaribu ambalo unaweza kupitia ambalo Mungu amemruhusu shetani, ambalo Mungu anajua hili uliwezi. Anakuwa amelipima, anasema huyu najua, huyu ni mwanangu mpendwa, huyu ni yuko katika Masihi, huyu ni Mkristo, huyu atapitia. Kwa hiyo unapitisha kwenye jangwa. Yesu alipitisha kwenye jangwa akiongozwa na Roho Mtakatifu, akapitia jangwani ili ajaribiwe na shetani. Mbili, fungu la pili tunasoma akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mbona kama Israeli tu hapa? Israeli nayo ilipita jangwani miaka 40, ndivyo tunavyojifunza. Na huko katikati ya hiyo miaka 40 walikuwa na wakati wa kuona njaa, kulikuwa na wakati wa kuona kiu. Na walipokuwa katika hali hiyo ya udhaifu na unyonge, njaa, kiu na nini, hapo ndipo mahali ambapo shetani alikuwa anaona ndio wakati mwafaka wa kumjaribu mtu. Unajua, ukiwa mambo yote yakiwa yanaenda uko bustanini, mambo yote yanakwenda vizuri nini, ukajaribiwa, shetani anajua pale naweza nisimpate. Lakini ukiwa katika hali ya udhaifu na unyonge, hapo ndipo. Na hasa sasa Yesu yuko katika hali ya unyonge, anasema akaona njaa. Njaa. Sasa huo ndio wakati wa mjaribu. Sasa mjaribu akamjia, tatu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Sasa tunapoingia kwenye haya majaribu, umesikia habari ya mkate? Hii inahusu habari ya tamaa ya mwili, habari ya kitu kinashushuka mdomoni pale, tamaa ya mwili. Baadaye tutasikia tena anagusa kwenye habari ya tamaa ya macho, au tuseme kiburi, nafsi, kiburi. Lakini nyingine tutaona jaribu linahusu tamaa ya macho. Kuyasoma vizuri, kuyaelewa majaribu haya vizuri ni nzuri sana, kwa sababu sio tu Israeli ilijaribiwa, sio tu Yesu alijaribiwa, na wote wanaomfuata Yesu wanapitia jangwani na wanapitia majaribu haya haya. Na Yohana sura ya 2 mstari wa 16 anaeleza vizuri majaribu haya katika lugha hii 2:16. Neno hili linasema, maana anasema kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na duniani. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwa hiyo anasema vilivyoko duniani, majaribu yako makuu ya aina hiyo tatu yanahusu tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Na hili jaribu la kwanza ambalo shetani anatafuta kumjaribu huyu mwana wa Mungu, anagusa kwenye tamaa. Anasema ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Yordani, sauti ilimshuhudia Mungu, yaani Yesu, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Alafu shetani anakuja analeta mashaka kama kwa Yesu pia. Aha, wewe unasema ni mwana wa Mungu, angalia hali yako, uko wapi? Jangwani. Unajisikia njaa. Wewe ni mwana wa Mungu wewe kweli? Hebu thibitisha, thibitisha. Na anatumia njaa kumshawishi Yesu ajaribu kuthibitisha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu kwa kugeuza mawe yawe mkate. Sasa hapo ndipo jaribu lilipo. Jamani, mkate ni shida. Mungu aliumba mwili, kupatia mkate kweli hiyo ni shida.
Mungu hapendi watu wale mkate wakati wa njaa. No, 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 no. Ishu ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, yaani atumie nguvu zake kugeuza mawe yawe mkate kuthibitisha yeye ni mwana wa Mungu. Ni sawa kweli? Hivi Mungu akikwambia wewe ni mwanawe haitoshi mpaka wewe utafute kujithibitishia kwa kugeuza mawe yawe mkate? Hapo ndipo palikuwa na mtego na utelezi pale. Sasa Yesu alipita, hakupita? Kwanza kwa wana wa Israeli walipitia jaribu kama hili. Maana kama Yesu anatimiliza historia ya Israeli kwa kupita jangwani, je, wao nao walipitia jaribu kama hili? Walijaribiwa kama Yesu namna hii? Ni kweli. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3 tunaambiwa jinsi ambavyo Israeli ilivyojaribiwa kule jangwani. 8 Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3 anasema akakutweza, akakuacha uone njaa, huyo Mungu alipokupitisha jangwani, kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Anasema Mungu aliwatweza, aliwapitisha mahali wakaona njaa, mahali ambapo walikuwa yani savings zao au akiba yao yote kutoka Misri, chakula hamna tena, na jangwani lazima safari iendelee. Anasema Mungu aliwajaribu. Je, watamwangalia yeye awape chakula au wataishia kulalamika na kunung'unika? Anasema Mungu alichofanya wana wa Israeli walipopitia katika hali hiyo ya kutokuwa na njaa, ya kuwa na njaa, aliwajaribu, lakini akawathibitishia, yani ninyi mkiwa na njaa hamuhitaji uthibitisho wowote, ni mimi ndio nitakayewathibitisha, nitawapa nini? Chakula. Na anasema alishusha mkate kutoka mbinguni ili kuwaambia nini? Kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate, lakini ataishi kwa maneno. Ni kwa neno langu nimeagiza mana kutoka mbinguni ije kushuka hapa chini, hamkuilimia, hamkuihangaikia, hamkuitolea jasho. Ni mimi, ni kwa neno langu, ni kwa mapenzi yangu nawapa mkate. Sasa shetani anamwambia Yesu, wewe tengeneza mkate wako, thibitisha ya kwamba mimi jangwani hapa ni mwana wa Mungu. Yes, Yordani pale Mungu alinishuhudia ni mwana wa Mungu, lakini leo mimi niko kujithibitisha kwamba alichosema Mungu ni sawa. Yesu angelikubali ageuze mawe yawe mkate, angelikuwa anaimba wimbo wa shetani kwamba ni kweli huhitaji kuishi kwa maneno ya Mungu ulioyasikia pale Yordani ukibatizwa. Wewe unahitaji kujithibitishia, kuwathibitishia mjaribu, kuthibitishia ulimwengu kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, angalia ninavyoweza kutengeneza pesa, angalia ninavyoweza kutengeneza mawe haya yawe mkate. Umeona? Hapo ndipo ilipokuwa jaribu. Wana wa Israeli walianguka kwenye lile jaribu. Mwishoni wakaanza kulaumu hata huo mkate uliokuwa unashuka kutoka mbinguni. Wakaanza kulalamika kwamba mbona umetuleta huku Musa ili sisi tuangamie dhambini na jangwani kwa njaa. Yesu alijibuje? Alilalamika, alitafuta kujitengenezea chakula, kujitengenezea vyakula vya Misri kule, kujikangiza mwenyewe, kujikangizia mwenyewe, ajilishe mwenyewe, asiridhike na chakula kinachotoka kutoka mbinguni kwa Mungu, kwa mwanaye. Angalia Yesu alivyojibu. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Aya, ni Kumbukumbu la Torati 8:3 ile. Aha, Mungu aliwapa mikate, ni yeye aliyowapa, sio wale walijitengenezea, kuthibitisha ya kwamba mtu hataishi kwa mkate ila kwa wema wa Mungu, neno la Mungu, mapenzi ya Mungu kama yanavyotoka kinywani mwake, katika ahadi zake. Yesu mshindi. Kama unaamini Baba wa mbinguni anakuchukulia wewe ni mwanawe, ni kazi ya baba kulisha mwanawe, sio kazi ya mtoto kujilisha mwenyewe.
Mbona baadaye Yesu atawafundisha wanafunzi wake, anasema hivi, mnajua jinsi ndege wa angani wanavyoishi? Hawahangaiki wale nini, watunze chakula vipi ili wale kesho. Hayo hawahangaiki, lakini Baba wa mbinguni anawatunza. Na akasema, na ninyi ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Baba wa mbinguni anajua kulisha watoto wake kuliko hata baba zetu wa mbinguni wa duniani wanavyoweza kulisha watoto wake. Habari ya chakula ni ya Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, habari ya mezani ni habari yake. Huhitaji kujithibitisha, huhitaji kutoka jasho. Israeli hahitaji kujihangaikia habari ya nitakula nini, nitavaa nini, tamaa za mwili hata zikishika kiasi gani. Wewe sema mimi ni mtoto wa Mungu, atanivisha, atanilisha kwa wakati wake, kwa namna yake. Hapo ndipo Israeli iliposhindwa, Yesu alishinda, na hapo ndipo ilipo siri ya ushindi, ikiwa kama tutashinda tamaa za mwili au majaribu yote yanayotokana na mwili, mavazi, chakula na nini. Hilo ni ubiri, hilo ni jaribu la kwanza. Mjaribu amemjaribu, akaona Yesu mwishoni akatoka ni imara, anamwamini baba yake. Jaribu la pili, kwani alishia hapo? Shetani unadhani kwamba alisema imetosha, umenishinda, kumbe wewe kweli ni mwana wa Mungu, unamwamini baba yako, unaishi kwa maneno yanayotoka kwa kinywani mwa baba yako. Jaribu la pili linafuata pale. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, bila shaka ni Yerusalemu hii, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Sasa alimchukuliaje? Huenda ilikuwa ni kama maono, ilikuwa kama ni njozi vile, wao wawili peke yao. Akamchukua mpaka pale mji wa mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake. Hapa ananukuu sasa Zaburi ya 91 mstari wa 11 mpaka 12. Atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yule shetani alipomsikia jinsi Yesu alivyonukuu maandiko matakatifu kuthibitisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu, anaishi kwa maandiko matakatifu. Sasa shetani anasema, nakufuata huko huko kwenye maandiko matakatifu, wewe si unaishi kwa neno la Mungu? Sasa imeandikwa. Si unaona hapo ulipo, hapo huko juu kabisa, hapa juu ya kilele cha mnara wa hekalu hapa, mji mtakatifu. Huu mji ni lazima ukutambue wewe ni mwana wa Mungu. Hapa hekaluni ni hawa makuhani hawa wote waabudu hawa, ni vizuri wakutambue wewe ni mwana wa Mungu. Jiachie basi, jiachie. Alafu imeandikwa malaika watakudaka juu kwa juu, alafu watu wataona ishara kutoka mbinguni ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Tutakapoendelea kusoma tutaona shetani atalileta jaribu hili tena na tena. Mafarisayo wakimuuliza, tupatie ishara kutoka mbinguni kama wewe ni mwana wa Mungu. Wakati huo Yesu anafanya miujiza mingi kuthibitisha yeye ni mwana wa Mungu. Anafufua wafu, anaponya wagonjwa na nini, ishara za kumuonyesha, lakini wanataka ishara kutoka mbinguni. Na hapa kutoka kilele, katika kilele cha mnara wa hekalu, shetani anamwambia jitupe sasa hivi. Aha. Ili fungu analolisoma, analonukuu, amelinukuu vizuri au ameacha mstari? Tukisoma vizuri Zaburi ya 91 kwa pale nyuma mpaka hapa anaponukuu, anasema ni yule ambaye anamfanya Bwana kuwa tumaini lake, ndio yule ambaye anaagiziwa malaika wa Bwana, hata akidondoka wanamnyakua asiweze kujikwaa. Sasa shetani anapomwambia ajitupe, anataka afanye nini? Haamini kwamba Bwana ni tumaini lake, ni mpaka athibitishe kwa kujirusha. Anataka amuingize Mungu kazini kwa mahali ambapo hakuna haja. Kwani ameteleza kwamba amejikwaa bahati mbaya hadi kwamba malaika wa Mungu watakuja kumwokoa. Ajilazimishe, ajirushe makusudi ili kumlazimisha Mungu arushe malaika. Hapo sio kumjaribu Mungu. Hili jaribu shetani aliwaletea wana wa Israeli jangwani zile siku miaka 40, na kisa kizuri kipo katika Kutoka sura ya 17.
Hawa watu walipigiza chini, walijirusha chini, walikuwa wanalalamika, tupe maji, tupe maji. Wanajipigiza chini kama mtoto mdogo anavyorusha sahani chini, anasema mama, nataka chai. Anamjaribu mzazi wake. Hawa nao wana wa Israeli nao ilikuwa ni hivi. Kutoka 17 anasema mstari wa pili anasema, kwa hiyo wale watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe, tupe maji. Wanadai wema wa Musa, Musa wape maji. Musa akamwambia, kwa nini kuteta na mimi? Kwa nini kugombana na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Aha. Walipokuwa wanadai wema wa Mungu, eti kwa sababu wao ni wana wa Mungu wako jangwani, kwa nini wawe na kiu? Kwa hiyo wanagombana, tupe maji, kwa ugomvi na hasira, kama watu wanaojitupa chini, wamekasirika. Hii sio Zaburi yao ya 91. Ya Zaburi ya 91 ni wale watu ambao wanamtumaini Bwana. Sasa imetokea tatizo, wanajua Bwana atafanya. Lakini wana wa Israeli wakajitupa chini. Sio kwamba wanamtumaini Bwana, no, hawaoni kama Mungu anawajali. Sasa wana kiu. Kama kweli una kiu, tupe maji. Kama kweli wewe ni baba, tupe maji. Walikuwa wanamjaribu Bwana, wanamlazimisha Bwana afanye kitu ili kuwathibitisha ya kwamba eti wao ni wana wa Mungu. Hicho ilikuwa ni nini kama sio kiburi? Ndio Yohana sura ya 2 mstari wa 16 pale alikuwa anazungumza kuna majaribu matatu duniani, kimojawapo ni kiburi cha uzima. Hapa walikuwa wana kiburi kwa kuwa wao ni wana wa Mungu. Wao ni wana wa Mungu, basi wanaweza wakamwamuru Bwana, wanaweza wakajirusha wakajipigiza chini ili tu Mungu awape maji. Yesu hakufanya hicho, hakujipigiza chini, hakujirusha kutoka kwenye kinara cha mtaa. Akasema siwezi kumjaribu Bwana, siwezi kumweka Bwana mahali ambapo anatakiwa athibitishe kwamba eti alichosema kwangu mimi ni sawa. No, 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 no. Na kwa kukataa kujirusha chini, Yesu alikataa kumjaribu Bwana, kitu ambacho kilimfanya shetani ashindwe, maana yeye alitaka ajipigize chini. Jaribu la mwisho linahusu tamaa ya macho, kulingana na Yohana sura ya kwanza, Yohana wa kwanza 2:16 tuliyosoma, ambayo wana wa Israeli walishindwa, lakini Yesu akashinda. Siri ya ushindi kwa mambo ya macho macho haya. Twende kwenye jaribu la tatu. Kwanza Yesu akajibu, alijibu sura fungu la 7 pale. Yesu akamwambia tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. 8 sasa twende kwenye ile jaribu la tatu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa, yote nitakupa, ulimwengu, fahari yake yote, majumba, nini, yote nitakupa, falme, milki zote nitakupa. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Nini? Kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Sasa ukiwa mwana wa Mungu, ukiwa mwana wa Mungu, ndivyo alivyoanza kwenye majaribu yote mawili yaliyotangulia. Kuna pima, je, anajitambua ni mwana wa Mungu? Anamtambua baba yake? Anaheshimu mamlaka yake? Anajitambua yeye ni mwana wa Mungu wa kutunzwa na Mungu? Anamtambua Baba wa mbinguni kama baba yake anayejali, badala ya kutafuta kumthibitisha kwamba hivi ni kweli anajali au hajali. Jaribu la tatu, baada ya kuona kwamba sitaji tena kurudia kumpima ukiwa mwana, ukiwa mwana, sasa niende direct, niende waziwazi kabisa. Wewe si ni mwana wa Mungu? Si umepewa, umetambulishwa kama ni mwana wa Mungu? Sasa kuna mfalme asiye na milki.
Mimi milki nitakupa wewe. Bwana Mungu amekutangaza tu pale Yordani, lakini hajakupa bado mamlaka, hajakupa bado milki. Huu ulimwengu uko chini katika mikono yangu. Sasa unataka nikupe? Unataka nikupe? Sasa kama unataka nikupe, nisujudie, nitambue kwamba mimi ni mfalme wa ulimwengu huu, alafu mimi nikupe. Unajua hili ndilo jaribu ambalo walipitia hata wana wa Israeli walipokuwa jangwani. Mungu baada ya kupita ile jangwani, walipoingia kule Kanaani ili waimiliki ile Kanaani, Mungu aliwaonya, msisujudie ile miungu, niaminini mimi nitawapa Kanaani. Msifanye ubia, msiingie ubia na wenyeji wa ile nchi, mkaabudu sanamu zao, mkaabudu miungu yao, mimi nitawapa, nitumainieni mimi. Sasa walipofika pale wakasema, hebu tuangalie wenyeji wanavyoishi. Tuangalie wenyeji. Wakaanza kuangukia miungu yao, Baali na nini, wakidhani kwamba watakuwa na neema zaidi, wataweza kuimiliki ile nchi vizuri kwa kuabudu miungu ya ile nchi. Kwani walifaulu? Ndio kwanza walipoteza Kanaani, mwishoni walitimuliwa, walifeli. Na hata sasa hivi tunavyoongea, Yesu amekuja hapa, Israeli imetawanyika kote kote. Hata wao walioko Palestina hawa wako chini ya mataifa, hawana milki yao wenyewe. Sasa Yesu amekuja kutimiliza historia yao, kuifikisha kwenye mwisho mzuri, maana imekwamia hapo katikati. Jaribu linapokuja kwa Yesu, haya na wewe hebu nisujudie, upewe ufalme. Yesu alikubali. Alikumbuka mahali ambapo shetani alijaribu Israeli na yeye ikashindwa, akasema mimi kama Masihi niliyekuja kuikwamua Israeli iliyokwama utumwani, mimi kama mwana wa Mungu niliyetangazwa na Mungu, aliyenitangaza kwa vyovyote atanipa ufalme. Sihitaji kumsujudia huyu shetani kwa kumwangukia. Kwa hiyo akamtambua kwa jina lake. Muda wote alikuwa hamjibu kwa jina lake. Sasa akatambua huyu ndio adui wa Mungu, maana shetani ni adui wa Mungu. Huyu ndio adui wa Mungu. Ndipo alipomwambia kwa jina lake, akasema, nenda zako shetani, siwezi kujadiliana na adui wa Mungu, siwezi kuingia kwenye makubaliano na adui, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ukimwabudu yeye peke yake, ukimhusudu yeye peke yake, ukimtambua yeye peke yake, kwa nini asikutambue wewe kwa kukupa ufalme? Kwa sababu yeye ni mfalme na wewe ni mwanawe, ni lazima atakutambua kwa kukupa ufalme. Ni kwa kumwabudu Mungu ndio tunamiliki ufalme, sio kwa kumwabudu shetani kwamba tunamiliki falme zote. Yesu akaibuka kidedea, akaibuka mshindi, kwa sababu amepiga goti kwa Mungu na si kwa shetani. Kwa utii huo alimwabudu Mungu. Kwa nini shetani abaki pale? Shetani alitimka. Shetani alitimka. Sasa Yesu ametumia mamlaka yake ya Mungu na shetani hawezi kusimama, japo alijifanya yeye eti ndio mwenye miliki hapa. Akatimuka. Na anasema 11, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Hiyo ni nini? Kama Yesu ni nani sasa kama sio mfalme hapa? Malaika wanakuja wanamtumikia na shetani anamkimbia, anamkimbia. Hiyo ndiyo siri ya Yesu kushinda majaribu ambayo Israeli iliyashindwa pale jangwani. Hizi ndizo siri ambazo tunaweza tukazitumia kushinda majaribu tunayokutana nayo maishani, jangwani, tunapoelekea siku ya Kiyama. Tunajaribiwa kwa majaribu ya tamaa za mwili, tamaa za macho, kiburi cha nafsi, kiburi cha uzima. Alishinda kwa kupitia kutegemea maneno ya Mungu, sio kuishi kwa nguvu zake, kutegemea maneno ya Mungu. Alishinda kwa kumnyenyekea Mungu na sio kutafuta kumjaribu. Aliepukana na kiburi cha uzima. Na tatu, alimpigia Mungu magoti na sio kumpigia shetani magoti ili apate ufalme ambao Baba alimpatia. Ninaamini rafiki, kwa somo la leo utakuwa umepata siri za kukusaidia uweze kukutana na majaribu ya huyu shetani anayotuletea, ambayo sio ya kukuangusha. Mungu anakuongoza hapo, ni kwa ajili ya kukuimarisha, ili Mungu aweze kukupatia pia mamlaka na heshima na ufalme, malaika wa kutumikia wewe. Wewe ni mtoto wa Mungu. Asante sana kwa kuwa pamoja nami mpaka sasa. Tulikuwa tunasoma pamoja Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, ambapo tumeona mfalme akithibitishwa na Mungu, akijaribiwa na shetani. Karibu tena tuwe sote tunapoendelea na kipande kingine kinachofuata katika safari hii ya kutembea katika Injili ya Mathayo. Hii ni Maisha Kamili. Tutakufungulia Biblia uyaone maisha. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare pamoja na rafiki umpendaye siri hizi za maisha. Karibu tuwe sote wakati mwingine. Ni mimi Enos Mwakalindile. Asante sana.